Kwanza kabisa RIP to Mama Senator Onyonka ambaye kupitia ukurasa wake wa Facebook ameweka post hii hapa. I regret to announce the passing of my beloved mother, Mama Teresia Nyaboke Omoke, who departed this life today at the age of 81 years while receiving treatment at Aga Khan Hospital, Nairobi. Mama Teresia Nyaboke Omoke was born in 25th December 1944. She was a devoted mother, a pillar of strength to our family, and a woman of great faith, humility, and wisdom. She lived a full life grounded in service, compassion, and unwavering dedication to her family and community. Her passing is a profound loss, not only to our family, but also to all those whose lives she touched through her kindness, guidance, and enduring love. She was the heart of our home, and her legacy will continue to inspire us in the days ahead. On behalf of my family, I extend our sincere gratitude for the prayers, message of comfort, and support we have received and will continue receiving during this difficult time. We kindly ask for continued prayers as we come to terms with these great loss. Details regarding funeral arrangement will be communicated in due course. May her soul rest in eternal peace. Kwa hiyo kwa mara nyingine tena pole kwa jamaa, marafiki, ndugu, watu wao wa karibu and kila mtu ambaye kwa namna moja au nyingine ameguswa na kifo cha mama Richard Onyonka. Mtazamaji wangu, kwenye video hii hapa kuna kitu kimoja ambacho kinampa William Samoei Ruto stress, lakini bado hakijafanyika, ila bwana, kuna dalili ya kitu hichi hapa kutokea, not kupotea, kutokea hivi karibuni. Nazungumzia nini? Ruto ana ombi moja tu kwamba hii Linda Mwananchi isishikane na United Opposition. In fact, wacha vitu viende vinavyoendelea, kwamba Linda Mwananchi bado inaendelea kusukuma kwa upande wao, but at the same time United Opposition iendelee kusukuma hivyo hivyo ambavyo wanasukuma. Wajua, inapoendelea hivi, Yesu anashambulia hapo. Kwenye kushambulia ndio inaweza ikawa inamsumbua kwa namna moja au nyingine, kwa sababu Linda Ground, I mean, Linda Mwananchi itakuwa inasukuma na inaendelea kusukuma na inaonekana kabisa mashambulizi yao, but huku kwingine United Opposition pia inashambulia kushambulia. Sawa, kuna hiyo ka stress fulani ya mashambulizi, lakini kuna mgawanyiko unaonekana kwa umbali, kwa sababu sasa kama Linda Mwananchi na wao pia wanaimba swala la kuna mtu mmoja wetu hapa atapeperusha bendera yetu na atakuwa kwenye race ya mwaka 2027 na atapeperusha bendera na awe presidential candidate, na at the same time pia United Opposition inasema kuna mtu mmoja ambaye watamchagua. Of course kuna kamgawanyiko fulani ambayo inaonekana, si ndio? Na ni kitu ambacho kinaweza ikamsaidia kabisa William Samoei Ruto kupita katikati na kuhakikisha kwamba anafanya mambo ya kwake. Unajua, you can imagine Linda Mwananchi na United Opposition imeshikana na ni kitu kimoja, wanafanya rally na wanaongelesha watu, yani wakiwa timu moja. You can imagine ni force aina gani, kwa sababu mmeona nguvu ya United Opposition na mmeona nguvu ya Linda Mwananchi. Wakija pamoja, kitu kikubwa kabisa kinaweza ikatokea, mtazamaji wangu. So hapa kutaendaje? Ile timu nyingine itakuja huku Linda Mwananchi kwa sababu mission ni moja, Ruto must go, wote wanaimba, but again kugawanyika kwao ndo kunaweza kukaleta shida. So at the end of the day, kama wanataka ifaulu mission yao hiyo ya Ruto must go, lazima washikane, na ishu kubwa ni wakishikana, nani anacheza part gani? Kwa sababu hapa kutakuwa na wachezaji wengi sana: Sifuna, Kalonzo, Orengo, Matiang'i, Gachagua, wapo wengi sana, sio kama tunaelewana. So iwapo watashikana, nani ataplay part gani, na ni akina nani wataungana na akina nani, na makubaliano yatakuwaje, mtazamaji wangu? Sasa hapo ndo kuna kibarua kigumu sana, kwa sababu hata upande ule mwingine wa kina Sifuna kurudi upande huu mwingine kuna kumezwa fulani ambayo inaonekana kwa umbali. So mtazamaji wangu, usikae mbali sana, nachokuomba ni baki na mimi mwanzo mwisho. Kindly like the video and usahau kusubscribe kwa ajili ya kuendelea kupata taarifa nyingi na kila wakati. Alafu tatu, mwishoni mwa video unaweza ukashare kwa wale ambao huwa wana share, then everything is gonna be alright. But before niendelee, kuna taarifa fulani hapa ambayo naomba upite nayo wewe mwana Double Updates na wote ambao wanaweza wakatamani kuungana na sisi hapa.
alafu ndo tuendelee. Kwanza niseme asante kwa team Double Updates na kila mtu ambaye tunaendelea kusafiri naye kwenye safari hii ya kuwashika mikono na kuwasaidia hawa watoto. Mungu awabariki sana ndugu zangu. Kwa niaba ya mgeni au wageni na pengine ambaye angetaka kuungana na sisi kwenye kuwasaidia, kwa ufupi kabisa, wacha niwape story yao. So hapa Double Updates each and every month huwa tunashirikiana, tunashikana mikono, tunachanga kidogo kidogo, 10, 20, 50, 100, hivyo hivyo kuendelea, na kidogo chetu ambacho huwa tunapata huwa tunaenda nayo mtaani kuwasaidia watoto yatima na walemavu. Sasa hawa mnaona wanatoka Kawangware, Nairobi, wana ugonjwa ambao unajulikana kama cerebral palsy. Wazazi ambao wana watoto kama hawa wanaelewa, na sasa hivi wamekuwa kama watoto wetu and it's been 2 years, na baada ya kila miezi 3 kwa wanaofuatilia watagundua huwa tunawafanyia shopping and hapa ndo kuna vyakula, tunawashughulikia mambo ya stima na vitu vidogo vidogo, bila kusahau huyu mama by the way anaitwa Lilian. Lilian ndo amekuwa kama mzazi wao, anawalisha, anawasomesha kila siku na ni kila kitu anafanya, ujue kitu ambacho kwa upande wangu mimi ilinivutia sana, nikapenda kazi ambayo anafanya and nikaamua nikasema there is no problem, hatufanyi dhambi, sifanyi dhambi kwenye kushirikiana naye kuwalinda watoto kama hawa ambao sometimes inakuwa vigumu sana ndugu zangu. So kwa mwezi huu hapa naomba kwa unyenyekevu kabisa, kitu cha kwanza tumtafutie hata kama ni msaidizi mmoja amsaidie kuwalinda watoto hawa, lakini pia kama wewe ni mtu ambaye unaweza ukawa na manguo saizi yao, hasa sweta nyakati hizi hapa za baridi au nyakati huu hapa wa baridi, tafadhali nipigie, naweza nikakujia vitu kama socks, blanketi, vitu vya kutandika, vitu vya kufunika na vitu kama hivyo. Tunaomba kama maybe mtu anaweza kawa na friji yake fulani anataka ku upgrade na maybe hiyo anataka kupeana, inaweza ikawasaidia sana hiyo. Niligundua inaweza ikawasaidia kwenye upande wa kuweka fruits na maybe vyakula vikibaki. Ukiachana vitu kama hivyo, tunahitaji kabisa mafuta ya kupika, tunahitaji unga wa ugali, unga wa uji, mchele, asali kwa sababu hawatumii sukari. Tuwalipie kama stima, tuwanunulie gasi ile ya kg 13, ile ndio inaweza ikakaa kwa muda fulani. Kuna tissue tunahitaji, wipes tunahitaji, sanitary pads. Wengine washafika umri bwana 13, 14, any day any time unaweza kukutana na damu, so sanitary pads muhimu sana, pampers, maziwa, sabuni, cereals, hapo kuna yellow beans, Weetabix, vitu kama hivyo, mafuta ya kupaka, hand wash, sanitizer. Na siku moja tukifanikiwa bwana, tunaweza tukawajengea, kwa sababu hii nyumba yao usiione tu hivyo hivyo, imechorwa ndio ndo mvuto na nini, lakini ni boards tu zimeunganishwa unganishwa, ni mambao tu and siku za usoni bwana tutafanikiwa. So mi nataka tufanye hivi, kwa mtu yeyote ambaye ameguswa na anaweza akatamani maybe kuchangia, najua hali sio nzuri vile, lakini nataka tufanye challenge ya only 20 bob kwa siku 7. Yani wewe kama unaweza ukaipata hiyo 20, nataka tufanye challenge ya 20 bob kwa siku 7, tujipe kama one week. Target yangu mimi ni watu 10,000 kwa sababu hapa bwana sometimes tunafika hata views 20,000. Jamani, watu 10,000 kama ukitoa 20 20 na wengine tutoa 20 20, then tutafanikiwa kupata kama around 200,000 na 200,000, trust me, hivyo vitu ambavyo nimevitaja bwana, tunaweza tukavinunua na ikawashikilia kwa muda mzuri sana, mimi naweza nikasema hivyo. So lakini kuna option nyingine kwa wale ambao sasa wanaweza kununua, sio lazima utume pesa. Kama una uwezo wa kununua chochote kwa hivyo vitu vyote ambavyo mimi nimevitaja, yani itakuwa best kabisa. Wewe nipigie tu simu niambie Double J na sweta hapa, Double J na unga moja, Double J na mafuta ya kupika hata kama ni hiyo ndogo, Double J na tissue. Mimi Double J mimi nimenunua sanitary pads, mimi nimenunua maybe Pampers, nimenunua sabuni, nimenunua maziwa. Nipigie simu niambie Double J niko sehemu fulani, njoo ukachukue. Haraka kabisa mimi nitakujia.
And hawa watoto bwana watapata usaidizi. Nawashukuru sana, hakuna mtu ambaye analazimishwa hapa, ni kujitolea tu, na mtu yeyote ambaye anahisi anaweza akachangia kitu 20, but chochote ambacho unaweza ukapata it's fine, lakini nataka tufanye challenge ndo tusafiri na kila mtu bwana, wengine wasihisi kama wanaachwa nyuma. Kwa hiyo tunafanya challenge ya 20, tunajipea siku 7. Target yangu ni watu 10,000. Hiyo 10,000 tunaweza tukafanikiwa kupata 200,000, 200,000, ambayo inaweza ikatusaidia tukanunua hivyo vitu vyote hivyo ambavyo nimekutajia, ma fridge ndogo hiyo nini, nguo, socks, mablanketi, vitu hivyo vyote ambavyo nimevitaja mtazamaji wangu, then mimi naamini everything is gonna be alright. But again nataka kushukuru wote ambao tumekuwa tukifanya hii kazi, tuendeleeni hivyo hivyo, kwa sababu mimi naamini hatufanyi dhambi. Asanteni. So Team Double Updates najua wanawatch hii video, si ndio?
Ah, great.
Unawaambia nini kwa safari hii tumekuwa?
Very good. Now, I first of all say a very, very big thank you. Because for where we are today, you, Brian, you are here in December. You give us a lot, a lot, a lot to take home and for the upkeep of these children. In December, we had a break of 2 weeks and we were able to feed the children with a package of food through Brian, whereby those 2 weeks they stayed at home, they didn't struggle. Because huu mtoto hajui kama uchumi ni baya.
True.
Huu mtoto anajua tu apate the basic needs. So from December here we are, we have been a very good smooth time. We didn't struggle with food, but now our store is empty. And when it is empty, where do we go back? We go back to you through Brian so that we can make the love of these children at least will live a better life or a normal life like any other child who is able to get the basic needs. Because the era we are today with our economy, it's only to get the basic needs of the day.
Okay, sawa sawa. So Linda Mwananchi bado ana kesi na Linda Ground. But again, mwisho wa siku haya ndio yatakuwa ni matokeo. Linda Mwananchi kuungana na Linda Ground ni vigumu sana. Sawa? Na Linda Ground kutoka kwa William Samoei Ruto pia ishaonekana ngumu sana. Sasa wale Linda Ground, na kwa sababu kwa upande wao wanaamini Ruto hawezi kutolewa, wana nafasi fulani, yani tayari wao washaona nafasi fulani kwenye mwamvuli wa William Samoei Ruto. Kwa hiyo wao kutoka kwenye ile serikali inaweza ikawa ni vigumu sana. At the end of the day, kuna wanasiasa ambao it's all about interest. Okay, wanasiasa wote it's all about interest, lakini sasa ina depend ni wapi wewe unataka kuenda, mission yako ni gani, ndoto yako ni gani na vitu kama. Kuna vitu vidogo vidogo ambavyo vinaangaliwa hapa, si ndio? So Linda Ground wao they feeling safe wakiwa kwa William Samoei Ruto kwa sababu they are sure at some point kwamba mwaka 2027 William Samoei Ruto atachaguliwa kuwa nini? Kuwa rais. But again at the same time, okay, whether atachaguliwa au kama hatachaguliwa, yani yeye bora abaki kuwa rais 2027, whether itaibwa, whether itatangazwa, whether itafanyiwa nini, wao wako safe under William Samoei Ruto 2027, wanaamini hivyo, na kuna baadhi ya vitu ambavyo watapewa kama wataendelea kumsupport William Samoei Ruto. Unajua Ruto pia na yeye anahitaji hiyo picha ya namba kwamba, I mean, kwamba tuko na hawa watu sawa, sio UDA tu pekee, tuna ODM wamekuja hapa tufanye kazi pamoja na nini na vitu kama hivyo. So akipata kama hiyo inamuongeza kama kaboost fulani kwamba siko peke yangu, bado na watu fulani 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 fulani. So ndo hawa wako safe kabisa under William Samoei Ruto. Kuja hapa kwa Linda Ground, I mean Linda Mwananchi. So kwa Linda Mwananchi wao kuenda Linda Ground ni ngumu. So automatic matokeo kwenye kesi hii ya Linda Mwananchi na Linda Ground ni kwamba Linda Mwananchi itasimama peke yake, itatoka, yani tayari hata ishatoka, sema tu vitu vipo ndio lazima moja mbili tatu, lakini ukweli ni kwamba hawapo. Sasa kama hawapo, what next? Sawa, kwa sababu mission ni Ruto must go, na lazima wa prove kwa wale Linda Ground kwamba sisi tuko hapa nje na tuko serious na hii issue ya Ruto must go. Kwa at the end of the day, at the end of the day ambacho kitafuata ni Linda Mwananchi ipige hesabu ya kushikana na United Opposition kwa sababu mission yao ni moja, Ruto must go. Umeelewa mtazamaji wangu? Sasa shida ni hapa. Linda Mwananchi iwapo watashikana na United Opposition, then it means hapa kuna watu mioto yao itashuka, yani kuna kajoto fulani. Unaona, kwa mfano kama Linda Mwananchi, of course akina Sifuna Babu wanafanya vizuri, wana shine, sio kama unanielewa, wana shine. Sasa ukichukua United Opposition unganisha na hii Linda Mwananchi, watashine, lakini sio namna ambavyo wanashine wakiwa Linda Mwananchi, kwa sababu Linda Mwananchi kuna maamuzi fulani ambayo yanatolewa na wao wenyewe ndio wanaongoza kwenye kutoa yale maamuzi. Sasa wakiingia upande huu mwingine, lazima kuna makali yanapunguzwa.
Sasa hapa inabidi watu wa sacrifice if kweli wako serious na swala la Ruto must go. Sawa, kwa sababu watu wanaimba, wanaimba, si ndio? Kuimba hata sio issue. Issue ni mko serious, mko tayari ku sacrifice. So Linda Mwananchi mwisho siku itabidi wa sacrifice hapa. Kivipi? Itabidi waingie hii hapa United Opposition, or kama haitawezekana then watengeneze muungano nyingine. At the end of the day watakuwa opposition ndio, lakini sio kama itaitwa United Opposition or ndo itakuwa inalinda Mwananchi, sasa sijui. Lakini at the end of the day kitu kimoja ambacho mimi nina uhakika nacho ni kwamba lazima wawe kitu kimoja, sawa, ili mambo yaende vizuri hapa, sawa. Wakishaungana, so itakuwaje hapa? Kwa nani anafaa kucheza nafasi gani? Kwa sababu wachezaji hapa sasa watakuwa wengi wazuri. Nani atatakiwa kucheza nafasi gani? Sasa iko hivi, tutoe Babu. Babu anataka governor, yeye mwenyewe ashatangaza kwamba mimi governor poa, sawa. Anaweza kawa na shine Linda Mwananchi, but at the end of the day anataka governor, yeye ashatangaza msimamo wake. Kwa Sifuna bado tuna wasiwasi, hatujui kama anarudi senator or kama anataka kusimama urais, kwa sababu na yeye pia kwa upande huo hajawahi kuweka clear. But again tunajua anaweza karudi senator na akafagia, yani hiyo ni automatic. But again ana ndoto, mimi nina uhakika Sifuna ana ndoto kubwa sana, so anaweza akaanza mapema. But again Sifuna kusimama urais wakati na wale wengine wapo, na wale unajua United Opposition pale hawezi wakarudi chini eti waseme bwana, wacha tumsupport Sifuna. They are not supporting. I don't think if kama wanaweza wakafanya hivyo, hata kama wakikuja pamoja, sidhani kama inaweza ikafanyika hivyo. Hata yeye Sifuna I'm sure anaweza akapeana nafasi maybe kwa kina Kalonzo na kina wale watu wengine. There are some senior leaders ambao wako hapo ambao kidogo kwa inavyoonekana, yani haitakuwa rahisi Sifuna kusema bwana, nyinyi inabidi mnisupport mimi na msiponi support mimi I won't support you guys. Kwa sababu yeye akikosa kusupport hiyo opposition kama atakuja pamoja, then it means hatakuwa serious na swala la Ruto one term, Ruto must go. So hapa tumeshamtoa Babu, tuna Sifuna, Kalonzo, Orengo, Matiang'i na Gachagua. Tumeona posters nyingi sana hapo kwenye mitandao ya kijamii, mara Sifuna Kalonzo, mara Matiang'i Sifuna, mara Kalonzo nani. So nani anacheza nafasi gani hapa, mtazamaji wangu? Sawa eh? If Sifuna anaweza akarudi useneta, kwa sababu mimi ninavyoiona mimi, na ndio kitu ambacho naweza nikatamani kuona inafanyika. Babu acha rudi ugavana wake, kwa sababu haimzuii kushine. Maybe after ameshakuwa governor tunaweza tukaanzia kuongea hapo, but before akuwe governor, si ndio? Tunaongelea before akuwe governor. Yeye tushamweka kando kwa sababu ashatangaza msimamo wake, atakuwa governor. Tukuje hapa kwa Sifuna. Kwa upande wangu Sifuna bado ni Sifuna tu, anaweza akatembea, anaweza akaenda rally, anaweza akafanya nini, bado ni yule yule. So hata akirudi useneta there is no problem. By kufanya hivi na wao sasa hawakui kwenye ile stress ya lazima tusimamishe mtu. Orengo anaweza akarudi governor tu pale na bado aka maintain Linda Mwananchi yao na bado ikakuwa strong, na waamue kusupport na Linda Mwananchi yao hiyo hiyo, waamue wampe Kalonzo na Matiang'i na wawasupport hawa. Sasa iwapo hii timu itafanikiwa, kwa sababu wakishikana uwezekano ni mkubwa kabisa wa kufanikiwa. So kama wakifanikiwa, ndo sasa mtu anaweza akang'olewa, atolewe kwa ugavana ama atolewe kwa useneta, kama ni Sifuna ama ni Babu atolewe kwa ugavana, alafu watu wakae hapa mbele sasa. Sio kama unanielewa, serikali iwe imepangwa. So stress kubwa sasa hivi ambao wanayo Mr. President ni kwamba hawa watu wasije wakashikana. Wakishikana mimi nimeisha. Wakiendelea kugawana, kujigawa hivyo, mgawanyiko ukiendelea kuonekana, then ndo at least naweza nikawa na afueni, but deep down najua hawa sio watu wapumbavu and nina uhakika wanajua hapa tukimess huyu jamaa ametushinda. So I'm sure muda unakuja hapa mbele watakuja kushikana. Maoni yako ni gani? Uniachie hapo chini kwenye sehemu ya comments and kubwa zaidi subscribe ili uendelee kupata taarifa nyingi na mpya kila wakati. Bye bye.